Vimbwangani juma hili, mama mzito kupita kiasi amlemea mwendesha bodaboda. Naam, mtazamaji, karibu tena. Wacha tuangalie watakaotusaidia katika kusukuma mada hii mbele ya kwa raha na kwa shida, kiapo ama yamini ya wanandoa. Tuko na Dan Mgera ambaye ni mshauri nasaha. Mshauri nasaha Dan Mgera vile vile ni mwanasaikolojia, ni mlumbi ama mnenaji ukipenda, na vile vile Dan ni mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa kituo cha ulumbi na vile vile kufundisha watu saikolojia na ushauri cha The Africa Center for Public Speaking ACPS hapa jijini Nairobi. Dan tuko naye studioni, alafu mgeni wetu mwingine ni Kasisi John Nyamu Karinga ambaye ni mchungaji wa kanisa la ACK parokia ya Kirinyaga. Vile vile John mbali na kuwa mchungaji alipigwa risasi na kujeruhiwa uti wa mgongo mwaka 2001, na ajali hii ama kisa hiki kilileta madhara sana katika maisha yake. Baada ya kupoza, mke alimtoroka. Naam, na aliwekwa wakfu kama kasisi mwaka wa 2012 wa parokia hiyo, na baada ya hayo yuko na shahada kadhaa amesoma, ikiwemo shahada ya masuala ya dini, na hivi sasa anasomea shahada ya uzamili ukipenda masters katika ushauri nasaha na saikolojia. Huyo ni John Nyamu, yuko hapa studioni, atakuwa anieleza kisa chake zaidi. Wa mwisho kabisa studioni ni Jennifer Karina, mshamsikia pia huyu. Jennifer ni mshauri wa ndoa ambaye amekuwa kwenye ndoa kwa miaka 30 sasa, sijui kama ameongeza mwaka mwingine atatuambia. Ni mtaalam wa biashara na vile vile saikolojia. Jennifer amepitia mazito katika kuimarisha ndoa yake katika kipindi cha miaka 30. Atasema kisa chake kwa kifupi. Yuko na shahada kadhaa ikiwemo moja kutoka chuo kikuu cha Durham, ukipenda Durham, Uingereza. Amesomea uchumi, wenyewe anasema ni Bachelor of Arts. Atakuwa anatuelezea kwa kina zaidi haswa, na vile vile ameandika vitabu mbalimbali kikiwemo kile cha Marriage Built to Last. Ameipitia hadi akaamua kuandika kitabu. Yuko hapa, lakini kabla kwenda kwao wajadili, tupate kisa mwanzo. Benson Kamani mwenye umri wa miaka 44 alihusika kwenye ajali ya barabarani mwezi Juni mwaka uliopita. Ajali iliyomwacha na jeraha kwenye kibofu cha mkojo. Sasa hawezi kushiriki tendo la ndoa wala kwenda haja ndogo. Naam, amekuwa mtumwa wa kuzunguka na kibofu cha mfuko wa plastiki alichopewa hospitalini, kwani hiyo ndiyo njia pekee ya kumsaidia huyu bwana Benson ambaye ni baba wa watoto wanne na wa kwanza akiwa katika kidato cha pili. Sasa analalamika kwamba ametelekezwa na jamii, haswa ya upande wa mke wake. Mkewe amemwacha peke yake, sasa ni miezi 9, na ndio maana tunaleta kisa chake tukiangalia ni namna gani huyu bwana aliachwa na mke wake katika hali hii. Tazama kisa chake.
Alisema huyu ni mtu nilipata kwa barabara, nilikuwa nasaidia. Sasa sioni vile anasema ati alikuwa kwa gari yangu. Sasa nikawa sina njia ingine, sababu mimi nilikuwa na maumivu sana. Nilikuwa hata hii pipe inatoa damu sababu ya nikisimama ama nikitembea. Nikaona kwanza nitibiwe, nilikuwa nafikiria nitatibiwa haraka, nirudi tung'ang'ane na yeye. Sasa wakati nilikuja hapa nilimpigia simu, hakuchukua simu. Nikilinganisha maisha ile nilikuwa nakaa wakati nilikuwa sijaumia na familia yangu, mandugu zake tulikuwa, yani watu wao tulikuwa tunatembeleana na tunawasiliana mzuri. Lakini wakati nilipoumia sasa ikawa ni kama wamenitenga na wamenitupa. Hata pande ya familia yangu. Sasa hao niko na madada 9, hao wote wameolewa. Huyu simu nikiwa na shida ya dawa ninaikosa. Sasa labda sasa nitafute rafiki Kutoka pahali sasa nilikuwa nakaa. Sasa maisha yangu kwa saa hii hata imeniletea, nimeshikwa hata na pressure niko nayo. Sababu naona kama kila pahali watu wamenitenga. Mimi wakati vile niliona alitoka hapa, sasa sikutaka kufuatilia maneno yake sana, sababu niliona hii ndoa inaweza kuwa imesambaratika, labda alikuwa amekuja kuniona mara ya mwisho. Sasa hii nikaona nikiweka kwa moyo mimi ndio nitaumia, sababu nitapatwa na pressure nilikuwa nayo. Unajua kwa saa hii mimi siwezi sema ameniacha kama hajaniambia, na sababu huwa sitaki aniongeleshe vibaya, sasa nianze kukaa vibaya, mimi nasikizanga tu vile ameniambia. Nakumbukanga kuna wakati nilienda kudanganya mama yangu, nikamwambia nataka pesa ya dawa, na huko si nilikuwa namwambia dawa yangu, na hiyo dawa ilikuwa ya mtoto nyumbani. Kwa pande ya bibi siwezi sema, isipokuwa mimi sasa kama ningepona na nikuwe na uwezo siwezi waacha, sababu hiyo miaka nimefika, sioni sasa nikioa tena nianze familia upya, sitaweza. Hao tu ndio familia yangu.
Naam, baada ya kisa chake Benson, kisa cha kutamausha, kisa cha kusikitisha, kisa cha kuvunja moyo cha uliyemwona kama mwendani wako, mpenzi wako, kakuacha kwa ajili ya maradhi. Naam, wacha tuanze na Jennifer. Wengi wanasema kwamba wanawake huwa na roho za huruma sana. Wacha nipate usemi wako. Unaonaje kisa hiki? Unahisi vipi? Unamhisi vipi Benson katika hali yake?
Vile nimeona habari ya Benson Lofty, nimeona ni vibaya sana bibi yake kumwacha saa ile yeye ako na shida. Lakini nimejiuliza kulikuwaje mbeleni, kwa sababu unajua kuwa uko kwa ndoa ni kusema ati tuko pamoja, tunapendana na unakuwa ati needs yangu una meet. Sasa inaweza kuwa ndoa ilikuwa karibu imevunjika. Sasa wako pamoja na hawako pamoja. Sasa ikiwa tena amepata hiyo ajali, sasa bibi akasema nimechoka, nimeenda. Sioni ni nani bibi anaweza acha bwana yake wakati wa shida. Lakini unajua watu wanaoa kwa sababu tofauti. Unaweza oa mtu kwa sababu ako na sura mzuri, ako na pesa mingi, unamuoa humpendi, lakini unapenda kile ako nacho, urembo wake, Ehe.
Ule urembo, mtanashati ule.
Sasa kama hiyo kitu ulikuwa umempendea imeisha, huna haja na yeye, ndoa pia itaisha.
Ndoa pia itaisha. Asante. John, hisia zako, manake kisa chako kidogo kifanane na chake, labda hisia mwanzo, alafu baadaye utakuja tuelezee chako kilikuwaje.
Ni kweli kabisa, kama vile huyo jamaa alivyosema, watu wanakuhitaji sana wakati uko ile kitu tunaita asset, lakini wakati ule itakuwa liability, watu wanaanza kukutoroka moja kwa moja. Na inasikitisha sana kuona mke wa mtu ambayo mlikubaliana mtakuwa pamoja wakati wa raha na wakati wa shinda, anakutoroka wakati ule uko na shida. Hiyo ni jambo ambalo linatokea hivi sasa na wakati huu sana sana linaonekana kila pahali, kwa sababu wake wanakuhitaji wakati ule uko na asset, lakini ukiendelea kuwa liability wanaanza kukutoroka moja kwa moja.
John ameleta hisia tofauti, lakini mwanzo tupate zake. Benson amesema wake wanakutoroka, kumaanisha ni wanawake sana sana ndio huwa wanatoroka wanaume.
Sijui kama wanaume pia hutoroka mke akiwa na shida, lakini Dan, hisia zako kwa kisa chake Ben?
Hisia zangu ni kwamba wanawake, wanaume wote ni wanadamu, viumbe dhaifu, na panapotokea kizungumkuti, basi kulingana na misingi ya ile ndoa, kama misingi, saa zingine misingi huwa ya kweli hata, lakini wakati shida inapoingia ukapata kwamba hata ile misingi ya kweli inabomoka na mmoja anaenda zake, aidha ni mwanamume ama ni mwanamke. Na saa zingine misingi kama vile Jennifer alivyosema inaweza kuwa misingi ni misingi dhaifu. Sasa shida inakuwa chanzo cha kwamba nimevumilia kwa muda mrefu na sasa imefika kiwango hichi, mimi naona afadhali niende. Lakini siwezi sema ati ni wanawake ndio wanaotoroka, wanaume pia wametoroka ndoa sana na kuacha wanawake zao wakiwa na shida. Kwa hivyo nitasema wanadamu viumbe dhaifu, wanapokosa, wanapotafuta sababu wakiipata, basi watatoroka.
Naam, naam. Tukisalia kwa kisa chake Ben, Jennifer, je, katika hali aliyo Ben, unaona achukue hatua gani kutafuta mkewe, kung'ang'ana, kudumisha ndoa yake, ama tupe jongoo na mti wake aseme potelea pote, wacha ikae, nilitoroka wakati mimi ni mgonjwa, wacha sasa nikae peke yangu nipone, niishi kivyangu? Afanyeje?
Afanye sasa. Unajua ndoa, wakati yule walioolewa pamoja hawakukuja tu akasema tuoane tukae pamoja. Kuna wazazi, kuna rafiki, watu wale walishikana ndio wasaidie hawa kuolewa. Sasa shida ikiingia kama hii, hiyo ni mambo ya wazee kusema sasa mimi niko na shida, bibi yangu alitoroka na ningependa yeye arudi. Na vile inakuwa, mimi nina hakika huyu mwanamke hakutoroka tu namna hiyo, iko mambo ilikuwa imeshatokea mbeleni. Ukiwa kwa ndoa una matarajio mengi, na wanawake kama mimi wote wanataka kupendwa, na vile unataka kupendwa mwanaume wako labda hajui. Na sasa unakaa kwa hii ndoa na kila wakati unasema mimi nimeolewa siku mingi na sijapata furaha, huyu bwana wangu hanipatii furaha. Sasa ni vizuri huyo Benson aeleze huyo mke wake anampenda, anampenda, na kama amemkosea pahali aseme amsamehe. Sasa vile mimi ningesema ile haijaongewa haiwezi kuwa ati mumesikilizana na mtu kama hamjaongea. Ni mzuri kuongea, lakini kama imefika hapo huwezi kuongea na mke wako, utatafuta baba, utatafuta mama, elder, mtu yule anaweza ongea na huyo bibi, ndio mfanye dialogue.
Naam. Tukisalia bado tu kwa kisa chake Ben,
Benson.
Nyamu, labda utueleze mchungaji, ulipitia sijui kisa chako kilikuwaje, lakini kwa kifupi najua ulipigwa risasi, sijui ni wakora, tena ulipopooza mke wako akatoweka. Ilikuwaje wakati ulipoachwa na huu mke wako? Ulihisi kwamba labda amekusaliti ama ulijizoazoa vipi mpaka sasa na kuona uko tayari kuzungumzia swala hilo?
Asante sana kwa nafasi hii. Ni ukweli mimi nilipigwa risasi hapa Nairobi, hapa karibu na ya center. Hapa kuna njia iko hapo inaitwa Wood Avenue, na hapo ndio nilipata hii ajali. Nilikuwa nimeenda kwa yule tajiri alikuwa ameniajiri, na hapo ndio wakora wakanikuta kwa geti yake na wakanipiga risasi katika spinal cord, sijui inaitwaje na Kiswahili,
Uti wa mgongo.
Tio mgongo.
uti wa mgongo. Na kutoka hapo nika paralyze kutoka hapa juu kwenda chini, na maisha ikapiduka na ikawa ni ngumu sana. Na kusema ukweli, sisi hatukuwa tumekosana na bibi yangu wakati huo. Hata nakumbuka vizuri sana siku hiyo nilipigwa risasi. Tulikuwa tumeahidiana na yeye tukutane pahali tulikuwa tunaenda kukula, ile ilikuwa inaitwa Best, pahali palikuwa panaitwa Tom Mboya Street, pako na hoteli iko hapo inaitwa Masters. Na hapo ndio tulikuwa tunaenda kukula, alafu tuende nyumbani, lakini maisha ikapiduka. Na alipoondoka nilisikia nimeachwa na mtu yule ambaye nilikuwa nimependa zaidi na ambaye alikuwa ananijua wakati ule sikuwa na ajali na wakati huu niko na ajali. Kwa hivyo ilinigusa sana, kwa sababu nilifikiria huyu ndiye alinijua beleni na hata sasa ndiye ananijua na ndiye anatakiwa asimame na mimi zaidi wakati huu niko na shida.
Lakini wakati ule nilikuwa siwezi hata kufanya jambo lolote. Nilikuwa napinduliwa wakati huo, nilikuwa naoshwa, choo singejipeleka, mkonjo ilikuwa inatililika tu. Wakati huo ndio aliniacha. Hiyo iliniguza zaidi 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 zaidi, kwa sababu ni yeye alinijua zaidi wakati sikuwa na jambo lolote, na wakati huu niko na accident ya amenijua.
Unaona ni kwa nini alikuacha? Labda ni ushawishi kutoka nje kwa wazazi wake, watu wake, ama alichoka?
Inategemea. Sisi jambo la kwanza hatukuwa na mtoto, na jambo la pili ni ile pressure kutoka kwa nje. Mali tulikuwa na bill kubwa sana katika hospitali. Mimi nilikuwa na bill ya
Milioni.
1.5 million. Na imagine wakati huo miaka 15 ambayo imeisha, hizo pesa zilikuwa mingi sana. Zile rasilimali zote tulikuwa nazo tukaanza kuziuza ili tuweze kulipa ile bill ya hospitali.
Bili.
Halafu sasa huyu ni jamaa ako hapa, ni mgonjwa, kutoka hapa nimekuwa paralyzed kwenda chini, hauwezi kupata mtoto.
Mgonjwa.
Maisha ya kujikojolea, kujiendea choo ilikuwa ngumu sana, na nadhani hiyo ndio ilifanya aende.
Aende. Ulimtafuta?
Nilijaribu kumtafuta lakini singempata.
Bado wamtafuta?
Hatujawahi kuwasiliana na yeye mpaka leo.
Mpaka leo. Miaka mingapi sasa?
Sasa ni 14 sasa.
Miaka 14.
Yeah.
Dan, wacha tumlete mshauri wetu mwanasaikolojia Dan. Je, unadhani vyanzo vya ndoa kusambaratika ndipo wanandoa washindwe kudumisha kiapo cha kwa raha na kwa shida? Je, kuna shida zingine huwa shida zaidi kuliko shida zile ambazo zinatajwa kwenye kiapo siku ya harusi?
Shida ni shida, walakini katika utafiti kuna sababu nyingi, lakini sababu kubwa watu fikiria ni kwamba ni kutokuwa mwaminifu, lakini hasa sababu kubwa watafiti wanaosema ni kutowasiliana vyema. Mawasiliano yanapodorora katika ndoa inaweza kuwa chanzo kimoja. Chanzo chengine pia ni kama vile Jennifer alivyosema, unmet expectations. Unapata kwamba matarajio, mtu akiwa na matarajio, mtu anaingia kwa ndoa siku hizi akiwa na matarajio fulani, yale matarajio yasipotimizwa inaweza kuwa chanzo kikubwa cha yeye kutoroka. Kama kwake mke labda alikuwa na hajamwambia, lakini kwa ndani alikuwa anasumbuka sana, hajapata mtoto. Alafu sasa mtu amepata ajali, ndio sasa anaona ni kwisha, haitawezekana tena. Sasa ikiwa yeye aliingia kwa ndoa ikiwa hilo ndio tarajio lake kubwa la kuweza kupata mtoto, alafu amekosa, anaona hata wai hakuna. Unajua mtu akiwa mzima utasema nitakuja kupata mtoto. Sasa amepooza, unaona hakuna tumaini.
Hakuna tumaini tena.
Jambo lingine ni uhaba wa mapenzi. Na uhaba wa mapenzi. Na naposema mapenzi, unajua wanaume tunaangalia tendo la ndoa, ngono, lakini mwanamke anaangalia ile hali ya lugha ya Kiingereza romance ama intimacy. Yaani unampenda, unamuweka katika njia za sawa, ndio ikija katika yale matimizo ya tendo la ndoa, yeye anajitolea waziwazi na wewe pia unaweza kufaidika kwa hiyo. Alafu jingine pia ni hela.
Hela.
Hela ni chanzo kubwa cha watu, chanzo kikubwa sana kwa watu kuweza kuachana. Hela mara mbili, hela zinapokuwa nyingi, mnaweza kuwa mko na pesa nyingi sana na mukakosana zikawachanganya, na wakati mwingine wakati pia hamuna.
Mpaka ziwachanganye. Lakini kukosa hela si bado ni ile shida ya kwenye kiapo, kwenye yamini unasema for better for worse.
Ndiyo hivyo ninavyokuambia, lakini kama tulivyosema ya kwamba watu wengi wanaingia katika ndoa bila kuwa na misingi. Kumbuka hakuna chuo kikuu cha watu kwenda kusomea jinsi ya kuishi maisha ya ndoa. Watu wanasomea taaluma zingine zote, lakini maisha ya ndoa bado mnaanza chekechea.
Hamna. Ndio maana washauri mko hapa, sio? Naam, Dani utaukanya chekeche, mnafunzana wenyewe.
Bado unaanza chekechea, na hapo ndipo inapowashinda watu, manake watu wanaingia na kuweka misingi dhaifu, na ile misingi dhaifu inapopata ufa na kubomoka, ndipo hapo sasa watu nao wanabomoka, wanatoweka kabisa.
Wanaporomoka. Naam, hapo hapo tutarudi tena. Jennifer Karina pia ataeleza kisa chake. Kidogo pia yeye aponyoe ndoa yake, lakini akasimama kidete ngangari, akaweza kuikomboa ndoa yake. Katika mtandao sema nasi at KTN News, at Lofty Matambo, at Brand Dan Mgera, hashtag Kimasomaso. Nitaweza kuona ujumbe wako kwa upesi sana. Asante sana Kalestas Hamasi, unasema unatazama Kimasomaso na unafuatizia mafunzo mazuri sana, kisa cha kusikitisha. Asante Munene wa Mboi, unasema hawastahimili wanandoa Wengi wa sasa wanadhani ndoa ni raha tupu, ilhali ina milima na mabonde. Tumekuuliza, je, unadhani wanandoa wana uwezo wa kustahamili na kudumisha kiapo cha kwa raha na kwa shida? Ndo mada yetu kuu leo. Asante sana Munene. Evelyn Opio katika Twitter vile vile unasema kwa sababu watu hawaoni juu ya love, wanaangalia tu mfuko. Watu hawaangalii love, wanaangalia mfuko. Chichi Ishmael unasema leo baada ya mambo kwenda mrama, akijua maisha na mwenziwe vizuri yanamshinda. Na kufikia hapo, wacha kidogo mwanzo tusikize sauti za Wakenya katika kauli yako. Je, Wakenya wanasemaje? Wanandoa siku hizi wanaweza kudumisha na kuangalia kiapo cha kwa raha na kwa shida?
Mtu anapaswa kushikilia, lakini kwa mfano kwa siku hizi watu wengi wameshindwa na hiyo juu so many people they are after money, they don't have the real love, they are after wealth.
Ndoa za siku hizi inabidi watu wavumiliane, hata kukiwa na shida, hata kukiwa na nini, wavumiliane na wajue Mungu yuko na Mungu ndio anawaleta pamoja, ndio yani ndio anawavumilisha yani.
Kama mzee ameishiwa, bibi anaona hii hapana, hii sitawezana, anaondokea ndoa. Hata kama ni mwanaume anaona huyu mwanamke hapana, anaondokea ndoa, anaenda. Hii kitu ya for better for worse haiko tena.
Current generation utapata maisha ni ngumu, watu hawajaribu kujikakamua na kuweza kuweka zile kanuni ambazo zimekuwa. Ukiangalia mbeleni watu walikuwa wanaweza kukaa maisha pamoja, lakini siku hizi imekuwa ngumu, imekuwa ngumu. Unapata ya kwamba mapato saa zingine ina affect, pia unaangalia saa zingine, yani maisha kwa generally imekuwa ngumu.
Ni kuvumiliana, isipokuwa wazee siku hizi hata hawataki kuvumilia. Mzee anaona tu anataka aoe msichana, wewe mama unawachwa hapo, na akienda huko akipata huko maneno anarudia wewe mama. Sasa sana sana mimi nalaumu wazee, wamekuwa sijui ni nini mbaya nao, hawafuati sheria ya Biblia. Biblia ilisema mkioana muwe mwili mmoja na mtaishi hivyo mpaka dakika ya mwisho.
Mambo ya ndoa ni ya watu wawili, lakini inafika mahali kama kuna shida, mtu mmoja anatoka anaenda kwa sababu anaona hawezi vumilia, na kuna wale ambao wanavumilia mpaka mwisho. Yani, sababu ndoa ni mambo ya Mwenyezi Mungu, sababu Biblia yenyewe inasema ya kwamba wawili mmoja wakikutana wawili, hiyo inatakana hiyo iende mpaka mwisho.
Naam, asante sana, shukran sana Wakenya hao waliotoa maoni yao. Jennifer, umesikia kilio cha mama yule, anasema wazee siku hizi hajui wako na nini, wanaacha wanaenda kwa ndogo ndogo, tena wakiona kule mambo sivyo wanarudi. Labda utueleze kisa chako kilikuwaje wewe, ilikuwaje? Umeandika vitabu sana, wazungu wanasema uko very passionate about marriage. Hisia zako ziko ni kali sana kuhusiana na ndoa kuvunjika. Ulipitia yepi na ukang'ang'ana vipi kudumisha ndoa yako?
Kwanza niseme kila mtu msichana wowote anapenda ndoa yake ikue ati itakaa milele. Na sasa mimi nikiwa msichana mdogo, hakuna mtu amenieleza ati ndoa ni kumaanisha nini. Ni kujua tu ukikutana na yule kijana mnapendana, si mnaoana, mnakaa pamoja mpaka mwisho. Sasa mimi nilikuwa msichana mdogo na nikapata huyu kijana mzuri sana, ule alinioa, na kwenda nyumbani nilikuwa na matarajio mengi sana. Kwa sababu nikiwa msichana nimesoma vitabu ile inaitwa Mills and Boons, romance ile mzuri kabisa. Sasa mimi najua nimepata mume ya kunipenda.
Kunipenda. Na wewe pia umuonyeshe ulichosoma.
Ehe, nilisoma sana. Na sasa mimi vile nilisoma ati lazima mapenzi iko asubuhi, mchana na jioni.
Kama dawa.
Ehe, ni kama dawa. Alafu bwana yangu lazima ananifungulia gari, mimi naingia, anafunga mlango, ananiita darling, honey, hiyo Yote mimi nimesoma, niko expert kwa hiyo mambo.
Anakuvutia kiti.
Lakini vile sikuelezwa ati hiyo mambo unasoma, hiyo sio mambo utakuta. Mimi nilikuwa nafikiri ati kwa sababu mama yangu aliniambia msichana mzuri haendi dance, anakaa nyumbani. Siku ile ataolewa, atapelekwa dance na bwana yake. Msichana mzuri anakaa, huyo anamtaka, anakuja, mnaongea, alafu yeye anaenda. Mimi nilikaa msichana mzuri.
Ehe.
Sasa siku ile mimi niliolewa, sikuamini ati mimi ninaweza kaa nyumbani, bwana yangu anaenda hiyo dance peke yake.
Eh. Ah.
Ah, ananiacha nyumbani.
Kivipi?
He, si mimi sasa ni bibi na niko na watoto. We ukae nyumbani uangalie watoto, mimi niko busy, ama mimi ninaenda kuona warafiki wangu. Sasa mimi nilikuwa nampenda bwana yangu, hata sasa nampenda sana. Lakini wakati hiyo nilikuwa nafikiri tutaenda pamoja kuona warafiki yake, kila kitu tunafanya pamoja. Ile kitu ilizuia mimi kuwa naye ni mama yangu tu. Lakini sasa kwa sababu niko kwake nyumbani, unaweza nieleza namna gani ati anaweza enda? Hakuna mama wa kusema ati sitaenda, ananiacha huko, anakuja usiku. Hiyo kitu ilifanya nilie sana, na nikaona hata hii ndoa, mimi sina haja na ndoa, hata afadhali nirudi kwetu nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa nini nikae hapa? Kazi yangu ni kupikia tu bwana akuje akule alale na hata kaa na mimi.
Mm.
Lakini kile nilijua baadaye ni kwa sababu hiyo ni matarajio yangu, na kila mwanamke hiyo ndio matarajio yake, ati mimi naolewa na nitapata upendo hiyo in extra dose.
Mm.
Kwa sababu vile nilisoma sana habari ya hii mambo ya ndoa na nikajua in the beginning kuna kuanga na romantic stage.
Ya ndoa
Hiyo stage haikai mpaka mwisho. Sasa mimi hata sio 30 years, nimeolewa 38 years mpaka sasa, lakini bado mapenzi tuko naye, tumekuwa sasa grown ups.
kufikia sasa. Mhm. Hiki kipindi unachozungumzia cha milima na mabonde kilidumu muda gani na kiliathiri vipi ndoa yako?
Hiyo inategemea kwa sababu saa ingine mnaendelea, mnakuwa sasa umetoka hapo, hiyo mambo mnapigania inakwisha, tena mnaenda stage ingine, unakuta tena mumerudi. Sasa inakuwa hiyo ndio naita fantasy stage, drama, hiyo milima na naita
Naam. Na milima na mabonde.
Mabonde.
milima na mabonde.
Eh.
Hiyo stage sasa kwa kizungu naiita drama stage.
Mhm.
Ehe. Unakuwa mnapigania power, inakuwa ni power struggle. Mtu anasema hivi ndio nataka, mwingine anasema wewe huwezi kuniambia vile tutakaa hapa, mimi ndio mwanaume hapa, mimi ndio mama. Mnapigania hiyo power.
Mm. Kuna wakati Jennifer ndoa ilikuja ikavunjika kwa hakuvunjika, lakini ilikuwa na hizo shida zote.
Hapana, kwangu haijavunjika. Hakuna shida sijapata kwa ndoa yangu.
Naam.
Vile kila mtu anaendelea hizo shida, nimeziona hizo shida na zote nimeandika kwa kitabu yangu.
Aha.
Lakini vile ninasema hizo shida ni mzuri sana kwa sababu ndio inawezesha wewe kujua vile utakaa.
Mhm.
Unaendelea kukaa na njia mzuri kwa sababu mumeelewanwa. Watu kawaida wanaogopa shida na wanaogopa kugombana, lakini ukiwa na shida na mgombane, hakuna ubaya, mnaendelea kujuana. Na kila kitu ile muhimu sana habari ya ndoa, jua ujue huyo
Mwenzako hapo hapo, wacha tukanyagie hapo na Jennifer.
mwenzako.
Swali tumekuuliza katika mtandao wa Twitter, iwapo tutalipata katika kiwambo chetu ama kiwambo chako. Je, unadhani wanandoa wa siku hizi wana uwezo wa kustahimili na kudumisha kiapo cha kwa raha na kwa shida? Wamombo wakasema for better for worse. Je, unadhani wanandoa wana uwezo haswa siku hizi kudumisha na kuangalia kiapo hiki cha kwa raha na kwa shida? Sema nasi ndio au la. Maelezo kidogo, nitakuwa nasoma jumbe zao katika Twitter, vile vile katika ujumbe mfupi 22155. Tupigie simu pia iwapo na maoni. Tukirudi, Jennifer, Dan pamoja na John watakuwa wanawasiliana nawe kukupa ushauri na zaidi kumsaidia Ben na ndoa yake pamoja na mke wake baada ya kuachwa akiwa mgonjwa, hawezi kufanya tendo la ndoa, hawezi kwenda haja ndogo. Tuchukue pumziko kidogo.